Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, Salha Mohamed Kassim ametembelea mradi mkubwa wa maji ambao utapeleka maji katika mkoa wa Mjini Magharibi, ambao mradi huo umegharimu shilingi milioni 92.18. Mkurugenzi Salha amesema mradi huo umegawanyika katika maeneo matatu chini ya msimamizi mkuu Kras kutoka nchi ya India, ambapo mradi huo wa eneo la Kwarara Kidutani utasambazwa katika shehia Fuoni, Kijitoupele, Kinuni, Magogoni, Meli Nne, Mwanakwerekwe, Pangawe, Tomondo na maeneo jirani ya shehia hizo.
Kama mnavyojua tunatangaza sana kwamba tuna mradi mkubwa sana huu wa maji ambao yote hizi ni jitihada za serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa wetu Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwapatia wananchi wake maji katika maeneo yote ya Unguja na Pemba. Lakini kama mnavyojua kila kitu kinakwenda kwa hatua. Kwa hiyo tuko katika hatua ya mradi huu mkubwa ambao utapeleka maji hasa katika mkoa huu wa Mjini Magharibi. Sana ndio watafaidika na maji haya ambayo yatatoka katika mradi huu. Mradi huu mkubwa una kosti ya 92.18 milioni, mkopo huu wa Exim Bank ya India, na wanaotujengea mradi huu pia ni wenzetu kutoka kule India, na pia wasimamizi wa mradi huu ni wenzetu pia kutoka kule India, ambao mradi huu umegawika katika phase tatu. Phase ya kwanza tulikuwa na site visit siku ya juzi, hiyo unasimamiwa na Mega. Ya pili ilikuwa jana, wao ni Afcon pamoja na Vijeta. Leo tumebahatika kuwa nanyi katika loti hii ya tatu ambayo inasimamiwa na contractor anaitwa L&T pamoja na msimamizi mkuu wa mradi huu ambao katika phase zote tatu anasimamia ni Cracks, wote kutoka India. Katika mradi huu hapa tulipo, tupo Kwarara Kidutani. Hapa ndugu zangu, yatajengwa matangi matatu makubwa sana ya maji. Hili hapa ambalo tumeliangalia sasa hivi la kushotoni kwangu, lile kubwa kabisa kule, ile ni tangi kubwa, wanasema kwa Afrika hili litakuwa ni tangi la pili, na kwa Tanzania nzima hili litakuwa ni tangi la kwanza kwa ukubwa. Tangi hili litakuwa na uwezo wa kuchukua maji mengi yasiyopungua lita 32.5 milioni. Maji yatakayoingia pale yatakuwa yametoka katika visima ambavyo vitakuwa vimechimbwa upande huu. Huu utakuwa umechimbwa visima upande huu hapa, visima 14 tunategemea vitachimbwa huku. Alafu maji yatakuja yatapita nyuma huko, yataingia katika tangi lile kule kubwa ambalo nimesema lile tangi litakuwa lipo la chini, ambalo litaweza kuchukua maji yasiyopungua hizo lita 32.5 milioni. Lile tangi kule lina apartment mbili. Baadaye yale maji yatakuja hapa katikati pale patakuwa na pumping station ambapo maji yatakuwa yamekaa yanawekwa pale pamoja na kutiwa dawa, halafu yatakuja katika matangi haya mawili, hili hapa na jingine hili hapa ambalo tuliliangalia mwanzo. Yale ni matangi ambayo yatakuwa yako juu. Yale matangi yetu ya juu nayo yatakuwa ni matangi makubwa, kila moja linaweza likachukua uzito wa lita milioni 5.5. Maji yakisha kupanda kule juu sasa yatakwenda kwa wananchi. Pia kazi ambayo wataifanya ndugu zetu hawa ambao wanatujengea, watafikisha maji kule kwa wananchi. Hiyo pia ni katika jumla ya kazi ambayo imo katika hii contract. Kwa hapo wananchi ambao watafaidika sasa kutokana na mradi huu hapa tunaita scheme. Katika skimu hii watakaofaidika tunategemea shehia zifuatazo watafaidika sana na maji hayo ni Fuoni, Kijitoupele, Pangawe, Kinuni, Magogoni, Mwanakwerekwe, Meli Nne, Tomondo pamoja na maeneo ambayo yapo jirani na hayo maeneo ambayo nimeyataja. Lakini pia juu ya kwamba maji hayo yataenda kufaidisha hawa wananchi ambao wapo sasa hivi, mradi huu tunasema kwamba tunategemea mpaka utaweza kusapoti watu ambao watakuwepo na maendeleo ambayo yatakuwepo katika shehia hizi kwa kipindi cha sasa hivi Mpaka miaka kama 30 ijayo. Tuseme labda tunajenga sasa hivi 2021, lakini tunategemea maji haya yanaweza kutosha bila ya kuwa na shida yote mpaka mwaka 2050 kwa maendeleo ambayo yatafanyika katika maeneo haya, lakini pia na watu ambao watazaliwa, kwa sababu watu tumeangalia population rate ya mwaka huo 2050.
Kwa upande wake, meneja wa mradi wa uhuishaji na uimarishaji wa mfumo wa maji Zanzibar, Mohamed Ilyasa Mohamed, amesema maji hayo yatatolewa katika wilaya tatu za Unguja ikiwemo wilaya ya Magharibi A na wilaya ya Magharibi E na baadhi ya sehemu za wilaya ya Kati.
Hapa tulipo ni eneo la wilaya ya Magharibi A, ambayo wilaya hii ina skimu au ina loti mbili. Loti ya kwanza inaendeshwa na au inajengwa na mkandarasi anaitwa Mega, hiyo iko katika maeneo ya Mfenesini na Dole. Na loti ya pili, ingawa kwa jina inaitwa ni loti ya tatu, ni hii iliyokuweko hapa ambayo ina skimu za Masingini, ndio hapa tulipo, na skimu ya Kidutani ambayo kwa bahati iko katika wilaya nyingine ya Magharibi B. Hapa tulipo ni eneo la ujenzi wa matangi ambapo kama inavyoonekana patajengwa matangi mawili. Kuna tangi la juu au la mnara walitakuwa na uwezo wa kuhifadhi lita milioni 4, na pia patajengwa tangi la ardhini ambalo litakuwa na uwezo wa kuhifadhi lita milioni 15. Maji hayo baada ya kuhifadhiwa hapa yatasambazwa katika maeneo ya Kianga, Masingini, Mwera na maeneo jirani. Na maji hayo yatafika hapo kwa kutokea katika visima ambavyo vinachimbwa katika maeneo ya shehia ya Dole. Huko kunategemewa kuchimbwa visima 10. Vyote hivyo vitaleta maji katika eneo hili. Kila kisima kimoja kinatarajiwa kuzalisha wastani wa lita kama 90,000 kwa saa. Sasa maji haya yakishafika hapa, kama nilivyosema, ndio yatasambazwa katika maeneo hayo niliyoyataja. Hali inavyoonekana hapa, kwa kweli kazi ndo zimeanza. Kama inavyoonekana, ni eneo ambalo lilikuwa limesafishwa, kwa maana lilikuwa lina kichaka, msitu, vile vile kulikuwa na nyumba na kulikuwa na foundation za nyumba na majengo mengine mengine, lakini yote haya tayari yameshasafishwa na sasa kazi za ujenzi ndo zimeanza. Walio nyuma yangu hapa ni wakandarasi wakiwa wamo katika kazi za kupima kwa ajili ya kuanza kazi za uchimbaji wa tangi la juu kama nilivyotaja la mnara.
Nao mainjinia wa mradi huo walikuwa na haya ya kusema.
We are going to construct at one GSR and one ESR. The GSR which has capacity of 9000 cubic meters and ESR is a 4 cubic meter which has staging height of 5 meter. At the current scenario, we are done the cleaning and grouping, where we are seeing that all the excavator, and today afternoon we are going to start that excavation. Within 8 to 9 months, we are going to complete this entire the Masingini reservoir location where we are standing. That's it.
My name is Vikas Joshi. I am from consultant, and here L&T as a contractor working in the Kidutani reservoir site. Here we are making one 32.5 million liter big ground reservoir and two 5.5 million liter elevated reservoirs. Right now excavation of ground reservoir and elevated reservoir has already been completed. They have done the plain cement concrete PCC for both the elevated reservoir, and tomorrow they will start the PCC for ground reservoir. And this project we are planning to complete within the time schedule. The 18 months is the time for this project. They have started the project in April 1st, 2021, and by October we are expected it to complete within the time.
Maji ni huduma ya lazima kwa binadamu, ni vyema kuimarisha miundombinu ya maji ili wananchi wanufaike. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhad Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.